Sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, watubu. Maana yake nini? Huyu Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa huruma na mwenye kutoa maelekezo. Kama umekuwa ukimwabudu bila kumjua, ndio tunataka leo umjue kwamba huyu ni Mungu wa huruma. Hujajua huruma zake, hujamwabudu. Nakwambia, hujajua huruma zake, hujamwabudu. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza Paulo anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Nifuatilie kwa makini, isikupite. Nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana. Kwa sababu hiyo ndiyo ibada yenu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndiyo hali yenu ya kumwabudu Mungu inayoleta maana. Kwenye Kiingereza anasema hivi, in view of God's mercies. Na anasema maneno haya baada ya kuanza ile sura ya kwanza ya kitabu cha Warumi, anaanza kuelezea kwa habari ya Injili kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Sura ya pili na ya tatu anafunua jinsi ambavyo wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sura ya nne anazungumzia habari ya rehema za Bwana, heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake, yule mtu ambaye Bwana hatamuhesabia dhambi. Sura ya tano anakuja anaonyesha pale ile hali kama ya kupatana na Bwana na kuwa na amani na Bwana. Kama mmesamehewa, basi muwe na amani na Mungu aliye hai, amani kwa njia ya kusamehewa na Bwana. Sura ya sita anaonyesha pale namna ya kuenenda kwenye hiyo neema, msiitumie hiyo neema ya Mungu bure. Sura ya saba anaonyesha jinsi ambavyo dhambi inaweza kukufunga. Paulo analia anasema kwamba ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Dhambi inavyoweza kukutia kwenye kifungo. Sura ya nane anaonyesha ushindi tunaoupata dhidi ya dhambi kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Anasema sasa hakuna hukumu juu ya adhabu kwa wale waliomwamini Kristo Yesu. Sura ya 9 na ya 10 pale na ya 11 anazungumza habari za Wayahudi. Hapo ndipo sasa anakuja sura ya 12 anasema in view of God's mercies, mkisha zitazama huruma za Mungu na kuzielewa kutoka sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkajua kwamba nyinyi ni wenye dhambi na kwamba msingeweza kujitoa wenyewe na kwamba Bwana amewahurumia, Mungu amekufa kwa ajili yenu, mkapewa neema, mkapewa ushindi katika Yesu Kristo. Mkishaziona hizo huruma za Bwana, hizo huruma za Bwana, itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai, iliyo hai, ya takatifu, ya kumpendeza Bwana. Anasema ndio kuabudu kwenu kwenye maana, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo hujaona huruma za Mungu juu ya maisha yako, hujamwabudu Mungu aliye hai. Mimi nakwambia, ndio maana huwa nikijiangalia namna hii leo, nilikaa hapa nikawa nalia, tunamwambia Bwana, hivi nilivyo ni huruma zako e Bwana. Watu wangapi wanataka watoto hawana, mimi umenipa watoto, umenihurumia. Watu wangapi e Bwana, ndoa wameolewa leo ndani ya mwezi mmoja zimevunjika, mimi niko, umenihurumia. Ni watumishi wangapi Bwana wameharibikiwa, lakini mimi ni umenihurumia. Nikawa nalia, namwambia Bwana, natambua huruma zako kwamba hivi nilivyo Bwana ni huruma zako, ni huruma zako. Oh, nikasikia kumwabudu Mungu aliye hai, nikasikia kumwabudu Mungu aliye hai. Nikamwambia ni wangapi wamelala kule Muhimbili, lakini mimi mwaka mzima sijameza hata panado. Kama si huruma zako ni nini e Bwana? Ni wangapi waliokufa chini ya umri kama wangu, lakini mimi niko mpaka leo. Bwana, ninatambua huruma zako. Paulo anasema in view of God's mercies, mkishaelewa huruma za Mungu aliye hai, ndipo mnaweza kumjua Mungu mkamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God.
Kama hujajua huruma za Bwana, ninakwambia hakuna namna unavyoweza kumwabudu. Unaweza ukajivuna tu, ukajivuna tu, lakini nataka nikwambie gari ulilo nalo ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Nyumba unayokaa ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Biashara unayofanya ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Afya ulionayo ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Ile hali yako ya kuokoka ni kwa sababu Mungu amekuhurumia. Wewe kutokuwa ni mzinzi sio kwa sababu ya wewe ni shujaa sana, ni huruma za Mungu tu amekupa neema yake, ni huruma zake. Ukijua hiyo utamwambia Bwana, Bwana, ninakuabudu, ninakuabudu, kwa sababu unazifahamu huruma zake. Haleluya kwa mwana kondoo. Wanangu, Mungu atupe neema tuzijue huruma zake, tuzijue huruma zake. Ndio maana Yeremia kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 23, wakiwa wako kule utumwani, watu wamekasirika, wanasema Mungu ametuacha na nini? Wamemkasirikia Mungu, hawataki kumwabudu. Ni Yeremia anakuja na waambia, jamani, ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Manake bado tungeweza kuangamia huku utumwani, lakini Mungu ametuhurumia mpaka tuko hai mpaka leo. Ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa sana. Oh, kila ninapotafakari andiko hili huwa nasikia kumwabudu Mungu aliye hai, kwamba kwa nini wewe uko hai mpaka leo? Watu wanakufa na ajali, wengine wanatekwa, wanauawa. Kwa nini usiwe wewe? Wanakuwa wengine. Wanalogwa, wengine wanakufa, wengine wanafanyiwa mambo. Kwa nini usiwe wewe? Wanakuwa wengine. Ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, sio kwa ujanja wetu wala sio kwa uweza wetu. Oh, ni Mungu ametuhurumia. Ni mpaka tutakapojua huruma za Mungu aliye hai, ndipo ukiwa kanisani utaacha kuwashangaa wengine, ndipo unapokuwa kanisani utaacha mawazo yako kwenda mahali pengine. Utamwambia Bwana umenihurumia. Utapiga magoti na kumlilia Mungu aliye hai, utamwabudu Mungu aliye hai. Ukipewa lisali moja utaona halitoshi. Kwa nini? Kwa sababu umezielewa huruma za Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo ukijua utafuata maelekezo yake katika kumwabudu, na moja kati ya maelekezo yake ni toba. Anasema zamani zile za ujinga Mungu amezifanya kama hazioni. Sawa, umeishi maisha ulioishi, Mungu akakuhurumia tu akafanya kama hazioni. Lakini sasa amekupa ufahamu, anakuagiza utubu, anakuagiza ugeuke. Acha hayo aina ya maisha unayoishi, kwa sababu huruma zake ndio zimekufikisha hapo ulipo. Umeshafanya zinaa sana, umeshaharibu nyumba za watu sana. Maisha hayo ulioishi yanatosha. Petro anasema yanatosha. Sasa Bwana anaagiza mgeukie, utubu. Kutubu ni kugeuka, ndugu zangu, ni kugeuka. Hakuna faida yoyote katika hayo mambo hayo, haina faida. Wasiomjua Mungu wanaomwabudu, toba kwao si kitu cha msingi kwao.